Na nini, mbona unakimbia? Medi amekufa au? Sema basi na wewe. Tulia basi na wewe, niambie basi.
Mzimu, mzimu, mzimu.
Mzimu?
Na
Basi tulia, tulia basi niambie vizuri. Nini, mbona hamna chochote?
Huko mlikotuacha. Medi kageuka kuwa kiumbe cha ajabu.
Nini?
Ndio, kawazuru baadhi ya wenzetu.
Oh no. Haiwezekani hata kidogo, Amina. Muda si mrefu nimetoka kuachana na Medi na tumekubaliana tuwatafute Franci pamoja na Mchafu. Sasa unanipaje taarifa kama hizo, nitakuelewaje? Mbona ni za uongo na sizielewi kabisa.
Ni kweli ninachokiongea, niamini mimi.
Hapana, haiwezekani. Sasa sikiliza, tuondoke twende nikahakikishe mwenyewe kwa macho yangu.
Hapana, mimi siendi.
Mina, uniamini? Twende, usiogope. Twende, upo na mimi.
Swali linawezekana vipi? Kadri muda unavyozidi kwenda, naona matatizo yanazidi kuongezeka. Kwa hiyo sijajua mpaka sasa hivi wenzetu waliobakia ni akina nani.
Abi, mimi pia hata sielewi nini kimemkuta Medi. Kwani amegeuka kuwa kiumbe cha ajabu, eh? Na ameua baadhi ya wenzetu kama nilivyokuambia kule. Anatokwa midamu. Kaua watu kibao sana. Hata sielewi tumebaki wangapi. Ndio kama hivi nilivyokimbia mimi kukutana na wewe Abi.
Bado matatizo yametokea, ni kweli ni mengi sana, lakini bado najikuta nashindwa kuamini. Medi ni rafiki yangu, kwa linapomkuta tatizo lazima niingie hofu, lakini siamini bado, nafsi yangu bado inakataa.
Kwa sauti zile ulizozisikia, hutaki kuamini?
Ni kweli sauti zilikuwa ni kali sana, zinaumiza masikio, lakini sijamuona Medi, sijamuona Francis, sijamuona Mchafu. Medi, Medi, Medi rafiki yangu. Medi, umepata Medi, umepata.
Tamaa kuendekeza zinaa, kilichoponza tamaa kuendekeza zinaa, msitu wa kifo, msitu wa kifo, msitu wa kifo.